Mpenda nipendi mimi, chaguo la mama ni fulani. Pesa inavunja utu, watu wanageuka shetani, ili wamiliki mali wawe wao mafahari. Huba, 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 jua wendo wangu huba, wewe ndio maghabuba. Huba, huba.
Ah, finally mbwembwe za memorial zote zimewaisha. Sio baba yangu, sio yule mke wangu na kisirani chake. Ah! Yaani watu wote washasahau kila kitu, wame move on kabisa, like nothing ever happened. Da, maisha haya bwana.
Memorial?
Iwe
Au nimekusikia vibaya?
sijasikia kitu.
Nimekusikia unazungumza kuhusu sijui memorial ya nani? Na nani amekufa?
Ah, sijasema mtu yoyote yule, sijamaanisha mtu yoyote,
Na huyo ni nani ambaye yani mpaka ukumbuke hivyo? Listen Zoro. Inawezekana labda pengine upendi. Lakini memorial sio jambo tu ambalo linaweza likatoka kwenye mdomo wa mtu. Hiyo ni kumbukumbu gani ambayo ni ngumu kiasi hicho? Hata kama upendi, yani mimi ndio kitu ambacho natamani kujua. Ni nani amekufa? Ni nani unamkumbuka? Ni mama yako?
sijasema mtu yoyote my brother, ila kitu ambacho kimetokea ni kama upeo fulani umenijia, umeniingia. Unajua, tunapokuwa tunaishi watu tunadhani tukiondoka hapa duniani tutakumbukwa na ndugu zetu, jamaa zetu watatukumbuka kwa kipindi kirefu, lakini sivyo hivyo. Yaani kama sasa hivi unakuta muda mchache hakuna post, hakuna kumbukizi, hakuna kitu chochote. Kila mtu ame move on na maisha yake. It's like I've never existed. Unajua, yani ni da, inanishangaza, siamini.
Unajua inafikirisha eh?
Karibu. Nikuhudumia nini?
Asante.
Karibu ukae. Pita ukae.
Hapana, asante.
Mbona unaonekana kama uko sawa? Eh? Pita ukae, kuwa na amani kabisa. Nasema chochote kile unachotaka kukila, mimi nitakupa, usijali. Na sitakutoza hata shilingi 10 nyekundu yoyote ile. Karibu ukae, pita. Pita ukae.
Ila nyinyi najua kunitatiza, ila basi
Kuna nini?
acha tu. So far hali ya mgonjwa bado, Well, matatizo yake ya kupumua yamepungua kidogo, lakini hali sio nzuri sana.
Kwani daktari anasemaje?
So far not much yet. Zaidi tu ya kucontrol your irritation na kuangalia ufanyaji kazi wa figo.
Kwa uchungu ambao unazungumza, huyo mtu ni nani? Kwa sababu kwa upeo huo wa kwako inategemea na mazingira ambayo tupo, yaani inategemea tu mambo mbalimbali, maeneo mbalimbali. Unanielewa sijui? Yaani ni nani?
Kwa upande wangu sio mtu mmoja, ni ukoo mzima. Na cha ajabu watu wa ukoo wangu walirithi kila kitu, kila kitu, waligawana kila kitu. Na takriban kila mwaka inapofika tarehe ya kumbukizi walikuwa wanafanya, yani wanafanya ibada, wana posti, sijui vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kimya, zero, kama sijai kuwepo kabisa ulimwengu. Ya mambo gani yanafika? Si kama kweli utangulia wanatuona balaa.
Najua kwamba actually naelewa kwamba inaweza ikawa ni nyakati ngumu, lakini listen to me my brother. Kwanza pole, lakini pia najua kwa umri uliokuwa nao unajua kwamba maisha lazima yafanyaje, yaendelee. Inawezekana tu hata hiyo familia wenyewe kwanza au ukoo sijui wamepitiwa tu. Yaani swala la kupost sio swala muhimu. Inawezekana hawajaposti lakini wamefanya ibada ya kumbukizi. Kama wewe kwa mfano umekumbuka hapa leo mpaka umeenda kukimbilia kuangalia post. Umepost hiyo, lakini moyoni unajua kwamba ni jambo ambalo liko kwenye kumbukumbu na unalikumbuka. Au nimekosea?
Samalemu anajiposti vipi?
Uba, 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 jua wendo wangu uba, wewe ndio maghabuba.
Bado anaendelea na kumwangalia. We are hoping for the best.
Maskini. Unajua kuna allergies zingine zinakuaga, yani they are very bad, but this ones you can actually be scared to a point kwa sababu unaweza ukapoteza maisha.
I know, I know. Vipi? Unawaza nini?
Hakuna.
Naona umeniangalia afu unawaza. Is there something wrong with me?
Uko tu sawa.
Vipi, umeshiba au nikuongeze?
Mm.
Sasa unaelekea wapi kwani?
Kuna mama nilikuwa namtafuta, kwa hiyo wakati napita hivi nilivyokuona nikadhani ndo yeye, ndo maana nilikuwa nakuangalia sana.
Ni nani huyo alofanana na mimi?
Anaitwa Mama Poa.
Mama Poa?
Eh, na yeye ni mpishi, anapika kama wewe.
Ah! Unasema Mama Poa yule mpishi mashuhuri anayopika kwenye mashuhuri tofauti tofauti.
Huyo huyo, itakuwa huyo huyo. Mm.
Wewe unamuhitaje yule? Unajua sisi wapishi tunajuana sana. Ila mimi sipajui wapi anapokaa. Lakini mara nyingi huwa nakutana naye sokoni wakati napoenda kununua bidhaa zangu kwa ajili ya kupika.
Anaishi Kuna mahali aliniambia anaishi.
Ngoja kwanza. Iko hivi. Umeona wale bodaboda pale? Wale ukienda ukiwatajia jina hata kama umekosea, nadhani watakuwa wanapajua. Watakupeleka mpaka nyumbani kwake. Pale pale tu ukienda kwenye bodaboda.
Asante.
Aya, karibu tena eh. Karibu sana eh.
Nini? Niachie bwana. JB. Niachie bwana, unaniumiza wewe vipi?
Oa, kwa heshima nipe hela yangu. Wewe vipi wewe?
Sasa hela yako unashinda kuniomba kistaarabu, unanishika mimi kama mfungwa. Wewe niachie bwana.
Wewe ustaarabu unaujua wewe? Wakati unataka kukimbia hapa na hela yangu afu unatoa ustaarabu.
Utanichania nguo yangu kaka, ukoje nitakuitia watu ujue. Niachie bwana. Oh.
Utaniitia watu tena uombe waje wanawake wenzako. Ila wakija wanangu hapa, hiyo hela utaenda kuitolea geti mchana kweupe ninavyokuambia.
Majirani.
Oa wewe. Oa, nipe hela yangu wewe, vipi wewe?
Ukoje, niachie bwana.
Hivi nyinyi wanaume mnakuaje siku hizi?
I thought that was you, Big Daddy.
Ala, sorry, kuna dharura ya sherehe kidogo hapo. Gari ya soda na gari ya mkate zimegongana kichwa kichwa. Narudi kwako baadaye kidogo. Okay. Yes.
Big Daddy.
Yes.
Nimekuwaza sana. My fluffy fluffy. You're gonna die toothless.
Niko, yaani uko kama oxygen kila mahali huko.
Sasa nikikosekana si utakufa thubutu.
Na utaweza kuniacha nife kweli?
Never.
Please.
Ah, Big Daddy.
Hata kama ningetaka kukimbia mimi ningekushinda wewe mwanaume mzima.
Mimi nitajuaje kama wewe ni mwanariadha je?
Mwanaweza gani mwanamke akamshinda baba mtu mzima kama wewe? Wewe vipi bwana?
Hiyo ni nafasi nyingine ambayo sihitaji kukupa. Umeelewa? Mimi nataka twende unipe hela yangu tumalizane basi.
Natumia ubabe. Haya basi tuone kama utaipata.
Hiyo ni haki yangu bwana.
Eh.
Jamani, vipi vipi, mbona kelele vipi?
Namdai hela yangu huyu, afu hataki kunipa, unamjua?
Hata kama ananijua wewe na kuhusu nini?
Unaona kiburi chako sasa hicho?
Kwenda bwana, wewe vipi?
Nitakupa ngumi za kila rangi ujue.
Nipige mimi hapa utawala, wewe
Nitakutwanga.
Baba
vipi?
Hii kazi yangu unaletea mapozi kwenye kazi.
Ah, kwenda bwana, kutaka kukudhulumu hela yako. Mimi nataka niongee na mama mwenyewe ndio umeshoboka ukazani mimi nataka nikudhulumu hicho kila chako wewe. Wewe vipi bwana?
Unaona kiburi chako eh?
Kwenda bwana.
Yaishe. Ushinga hapo namdai.
Namdai hela kibao tu, hazina idadi.
Rudisha change, rudisha change.
Eti wewe unasemaje?
Kutoka kwenye kile kibanda mpaka hapa.
Hapa irudi chenchi gani?
Wewe vipi?
Ushazungusha safari zako kibao alafu unaletea mapozi, wewe unaletea uzuri.
Mbona unamwachia hela yote hiyo, hela yote anatakiwa kurudisha change huyo.
Bana wewe.
Wewe vipi? Usiniletee uzuri. Mimi mwenyewe nyumbani mzuri yupo na ananisubiri. Wewe bora nini wewe? Achana na mimi.
Sababu mwache.
Wewe mwache aende zake bwana, fata ya kwako.
Njaa tu unaendekeza njaa lione.
Uba, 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 jua wendo wangu uba.
Biashara huanzishwa kwa maono, lakini hukua kwa ushirikiano. Ndiyo maana tuko nawe kila hatua ya ukuaji wa biashara yako. Fungua akaunti ya biashara ya Absa leo.
Huba, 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 jua wendo wangu huba, wewe ndio
Mambo sio mazuri. Tajiri hashiki simu zangu. Imagine hapo nilikuwa nampigia sasa hivi, kilichotokea amekata, akatuma message, "Tajiri will call you shortly."
Na sio kawaida yake.
Sio kawaida yake, kuna kitu amejua. Huyu amejua jana mimi nimetoka, kwa hiyo ananiweka kwenye mizani myepesi.
Lakini Nicole, na wewe immediately ulivyojua kwamba amejua, kwani usiweke wazi ukae naye uzungumze aishe?
Darling, tajiri yuko tofauti kabisa. Unaweza ukaongea naye vizuri, ukampanga we, ukahisi mko sambamba, lakini wapi? That guy will go on with his life and leave you to suffer with headaches. Hatajali.
What do you think? We stop. We just give it her time, just to be sure.
No, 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 no. We cannot stop right now. Ni hatari kwetu.
Akijua anaweza kukufuta kabisa.
Yes, na nikakosa access naye kabisa. Kwa huu ndo muda wa kukaza. We need to be careful though.
Genius.
Now, after this, nimepitia stress zote. I need you to take me to a 5-star lunch.
Kumekucha.
On you.
Kumekucha.
On you, my JB.
Mwili yangu ili tango tamu sana. Liko teke?
Una uhakika au njaa inakusumbua?
Amna, mimi sina njaa, nimeshakula. Nimekula muda si mrefu. Ila kusema kweli, yule bodaboda, yani isingekuwa wewe kumlipa, mimi nisingemlipa. Mtu gani mtu anashindwa kuomba mtu pesa yake kwa kistaarabu, hata kama ndio hela yake basi ndo atumie mabavu hivyo. Mwisho wa siku mpaka alitaka kunichania na nguo yangu bwana.
Yaani we dada, shukuru alikushusha salama. Yaani shukuru. Hawa bodaboda wakiungana hawana dogo. Alafu usipende kupanda bodaboda una hela, mtu mwenyewe hali yako hiyo. Wadada bwana.
Mbona nitazama hivyo? Yani hali yangu hali gani? Dada mimi sio omba omba ujue.
We dada wewe. Hivi wewe unawezaje kumwambia bodaboda mi unanijua wakati unijui? Mi nakujua wewe. Wadada wa siku hizi jamani.
Hamna. Unajua ni kwa vile nilikuwa hapo mtaa wa pili, kuna huyo mama amenielekeza kwako kwa sababu kuna huyo mwanamke namtafuta.
JB, maisha mafupi sana. Tunahitaji muda. We need privacy. Mm? My fluffy fluffy.
Kustima.
Baada ya issue ya Tima kuisha, of course. But again, hata ukisema leo mi niko maridhia,
Jamani, jamani, jamani.
mi mali yako.
Sasa.
Na nataka nikwambie kitu. Hakuna kupe yoyote mnayoisikiliza zaidi yako JB.
Eh?
I'll do anything for you.
Nicole. It's fine.
Happy, jamani, salama kwema.
Niko relax jamani. Mimi na tushaonana na tumesalimiana. Haya nini tena? Kunaongeleka nini hapa? Kitu ambacho sijasikia jina langu likitajwa.
Kwa maelekezo yako wapo wanawake wawili nao wafahamu. Lakini ila huyu mwingine sitaki ajue kama mimi ndo nimekuelekeza.
Yaani kusema kweli shangazi, mimi hata sijui nianzie wapi, sijui hata niende wapi. Labda tu ungenisaidia kunielekeza huyo wa kwanza anakaa wapi, niende nikamuone, na huyo wa pili pia anapokaa pia niende. Nielekeze tu hivyo ndugu yangu.
Yaani yule wa kwanza sawa, lakini yule wa pili sitaki ajue kama mimi ndo nimekuelekeza pale.
Kwa nini? Ni mkali au?
Ukali si hali. Ila huyo bwana kazaliwa kwenye ngumi, muda wote yeye ngumi. Yaani.
Happy, siwezi. Lengo langu mimi sio kuingilia maisha yako. Alafu kumbuka mimi ni rafiki yako Happy.
Wanawake siku hizi hawana hata huo urafiki na wanavuka mpaka mipaka. Ukifikiria wanaume wenyewe ni wachache kwa kila mwanamke, ikiwemo na wewe.
Mke wangu
Tena na wewe naomba kaa kimya kabisa, usimtetee kabisa kwenye hili swala.
Happy, hii ni adabu ya wapi? Mbona unanikata kauli? Ni heshima kweli hii?
Heshima? Heshima mmeanza kuivunja nyinyi wanaume na vichwa vyenu hivyo vingine vinavyoshindwa kutofautisha kati ya marafiki na wake zenu. Haya, mimi nataka jibu moja kutoka kwako. Nimchunge mume wangu au nyinyi wenyewe mtashika adabu zenu kwenye akili kisawasawa?
Sikia mke wangu, iko hivi. Kwenye hili kwanza, Nicole anajielewa na anafahamu jukumu lake kwamba ni tajiri. Sisi tunatakiwa tuwe mbele kimipango kabla yao, na Nicole hiyo ndio roli yake.
100% bila punguzo.
Nimekuelewa lakini
Sasa hakuna lakini, kama umenielewa. Usimnyofoe hivi akaanza kuchanganyikiwa akashindwa kufanya kazi yake. Mwache.
ni sawa, lakini mimi nataka uniambie kitu kimoja. Kwenye hili zoezi, yani yeye ana faida gani?
Au huyo mkorofi atakuwa msichana eh? Maana kama ni mama mtu mzima na huo ukorofi mwenzangu atauwezea wapi?
Ah, huyo ni mtu mzima na anapika chakula kwenye mashughuli hivi, ila sasa hey, yani anavyojiona sukari mzuri yeye, chumvi yeye, kila kiungo cha mboga ni yeye. Hatari. Mimi na yeye tulikuwaga marafiki, lakini baadaye urafiki alikuja akanikopa. Sasa alivyokuja kunikopa kidogo ikawa tabu kwenye kunilipa, akajifanya amesahau. Lakini mi niliona tu ni kwa sababu unajua wanawake wa Kiswahili ni kama alitaka tu kunifilisi, lakini aniwezi.
Basi mimi naomba nielekeze kwa huyo.
Kwani huyo ndo ulikuwa unamtafuta
Naona ni bora ningeanza na huyo kwanza ili yani kwamba bora nianze na huyo mwenye kisirani, huyo mbabe.
ili nini?
Kwa sababu hata akienda kunipa maneno mabaya nitarudi kwa huyo mpole atanipooza, kuliko tuanze na huyo mpole alafu tena nirudi huku ndo nitibukwe. Bora tuanze na huyo mkali kwanza.
Aha.
I'm so confused. Faida yenu au yangu?
Mpaka unaona nafikia hatua ya kumlinda mume wangu, kwa sababu nawajua binadamu walivyo, hawezi kufanya chochote bila ya kulenga sehemu.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo nataka kusema Nicole faida yake mimi?
Kumbe kwani inashindikana?
Jamani, si muda tu ametoka kusema kwamba nyinyi ni marafiki, inakuwaje tena?
Sijakataa, ni rafiki yangu na namjua vizuri, ana kipaji mashallah.
Jamani, Happy.
Nicole, mpaka umeamua kuwa karibu na tajiri, amekubali kufanya ulichomwambia afanye. Si ni kubobea huku jamani, au?
Jamani, mimi kuna simu sijamalizana nayo.
Nicole, wewe sio shirika la msaada, wewe husaidii kitu chochote. Isitoshe ni rafiki yangu na kujua vizuri sana. Wewe ni msichana ambaye unaishi mwenyewe na kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako najua kina faida. Haya, niambie kwenye hili swala unaenda kupata nini?
Huba mie usiku silali, nateswa na yangu hiari, penzi halina jemedari, ona na dhohofu, ona nashindwa fanya kazi, nalalama kisa mapenzi, nayempenda anipendi mimi, chaguo la mama ni fulani, pesa inavunja utu, watu wanageuka shetani ili wamiliki mali wawe wao mapango.